Yes, mimi naitwa Kasamalo. By the way, leo niko na exclusive interview na my brother hapa. Anaitwa Kaka Musa. Amefanya mengi ambayo pengine nikikwambia hapa inawezekana ni surprise kwako wewe, lakini acha tuyasikilize ili tuweze kujifunza kama vijana. Brother, kwema?
Kwema kabisa, habari ya fresh kabisa.
Uko poa? Mimi niko poa. Kwa nini Kaka Musa kwenye username zako?
Zamani tunasema tunapokuwa nyumbani unaitwa Musa, Musa. By the way, mi naitwa Musa Mbwego, lakini jina la Kaka Musa limetokana na kazi ambazo nimeanza production huko nyuma kuanzia 2004. Umeona, lakini watu wengi walinipa jina la Kaka Musa kutokana na kujitolea kwa washikaji, kuwafundisha, kufanya nini. Kwa kila mmoja alikuwa ananiita tu bro Musa, bro Musa, bro Musa, lakini Kaka Musa ndo lilikuwa sana. Yani hata mtu mzima akija anaulizia bana ofisini, labda unakuta niko True Vision pale, anakuambia bana Kaka Musa ameshafika. Kwa hiyo nikaona kwamba mbona kama nickname inaenda hivi. Kuja kwenye social media nikajaribu kusearch Kaka Musa, nikaona hamna mtu anayo. Nikasema basi ngoja niondoke nalo hili.
Ngoja niondoke nayo. Okay.
Kwa hiyo hapo ndo ikawa sasa Kaka Musa, Kaka Musa, Kaka Musa, Kaka Musa.
Ikawa popular kuanzia hapo.
Ikawa popular kuanzia hapo. Lakini ukiangalia watu wengi, rafiki zangu wengi ambao nimezungukwa wengi ni watu wetu wa production. Ndo tupo nao. Yani unakuta ile bro Musa kuna issue hii, okay, Kaka Musa kuna 1 na 2. Unakuta mzunguko wengi ni watu ambao ninao kwenye production mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Kaka Musa ni jina ambalo pia nyumbani tunapoishi na familia zetu wananiita kaka, kwa sababu hata mimi ni wa kwanza pia kuzaliwa kwenye familia. Kwa hiyo wadogo zangu zote wananiita kaka. Basi nikaona kwa nini situmie Kaka Musa? That's why nikatembea na Kaka Musa, kama vile walivyo wasanii wengine ambao wana majina wanatafuta nickname zao ili jambo lao liende, lakini pia sio mbaya kama nikitumia kaka. I hope na wewe mwenyewe utakuwa una KE yako wewe ambao ni popular. Usifanye mambo yawe kirahisi rahisi, yani usimfanye mtu kamrahisishia aweze kujua majina matatu ya kwako. Kuna majina ya biashara, ndio maana biashara hata leo hazifanani na majina ya watu.
Sawa, nice, vizuri. Mchongo wa Lion King, kwa sababu nafikiri brother zangu na baadhi ya media ambazo zimetangulia zimeshakuoji. Sasa sisi tunazungumza na watu wa digital hapa. Ulikuwaje? Yani unajua kibongo bongo kuna mtu anasema, Kaka Musa na Lion King ya wazungu mchongo kapataje? Unajua lazima mimi mwenyewe najiuliza wakati naona interview akasema, kumbe ni mbongo. Sasa kapataje pataje? Unajua kapataje pataje brother? Of course interview yako moja nimesikiliza vizuri, nimeelewa mimi umepataje pataje. So kwa faida hata dakika chache tumwambie mwana Lokoma hapa, ilikuwaje mawasiliano mpaka kupata deal ya Mufasa?
Kwa kuanza dili ya Mufasa kuja kufanyika Tanzania, kuna watu ambao wameshakuja kufanya utafiti wa mazingira ya Tanzania kwamba ifikapo mwaka 2000 labda na 24 au huko nyuma, tunataka labda tuangazie nchi ya Tanzania, kwa maana Tanzania hii ina vivutio vingi sana. Sawa. Leo hii dili hii imekuja ya kushuti mazingira ambayo yametumika kwenye Lion King. Sawa. Imekuja badala ya watu international kufunguliwa milango kuja kuona uzuri wa Tanzania, kuja kuona wageni. Unajua kuna lile wimbi la wageni wengi sana wamekuja kutoka nje kuja kutembelea Tanzania. Sasa wale wageni wanaokuja kila mmoja ana vyeo vyao. Hatuwezi kumjaji huyu nani huyu. Watu wanakuja kutembea. Kwa hiyo wakija kutembea, wakija kutembelea hizi national park, Mlima Kilimanjaro, wengine wanakuja wanataka kutafuta historia ya Tanzania. Umeona? Ndo hapo ambapo ikawa sehemu hii inachaguliwa tuje kufanya movie kubwa ya Lion King. Tunafanyaje? Mchongo huu wao huko Disney, nadhani Disney hawezi akaja kumpoint mtu mmoja mmoja, labda uwe msanii mkubwa sana ndo wataweza kuja kukupoint, lakini kwa project kama ile ni lazima ipite kwenye agency. Agency wao watafute watu ambao kati ya mmoja wapo nilikuwa ni mimi kwenye hiyo.
Ambao ni kampuni yetu ambayo iko kampuni ambayo inafanya kazi Kenya ya Blue Sky Africa. Umeona, wao ndio ambao walini contact mimi. Na imekuwaje? Ni juhudi za kujituma, kutafuta mabalozi ambao wanaweza wakakusemea wewe kwamba tukihitaji sehemu ya kufanya kazi tunaangalia kama Lekoma Radio, tunahakika kama Lekoma Radio, nikipeleka tangazo langu linaenda, nikipeleka kitu changu ujumbe unafika. Ndo hivyo hivyo hawa Blue Sky walivyokuja wakani approach mimi kwamba tunataka mtu wa drone kuja kushuti uzuri wa Tanzania, milima, mabonde, mito, maziwa. Kwa project ndo ilianza kama hivyo. Na project, uzuri wa project hizi zinaanzaga kwenye email. Kwa hiyo
I say hapo matusema kumbe email ni muhimu, tunachukulia tu poa vitu.
inaanza mchongo kwenye email. Kwa hiyo ukiona mchongo kwenye email umeanza kutoka, ukaanza kuingia kwenye simu, ujue jambo
Leo
unalo hilo. Kwa hiyo mchongo ulianzia hivyo.
hapo.
Yeah.
Du, noma sana. Baba, ulianzia hapo. Drone ndio umerusha. Nataka nifahamu hapo drone kidogo na idea ya production kwa mbali. Ninayo. Ulitumia drone yako au ulitumia drone zao?
Vitu vyote mimi nilitumia vya kwangu. Hawajaja na drone ya kwao, kwa maana ya kwamba wakati ule kulikuwa kuna shida ya kutengeneza sheria za drone za, kumbuka kipindi kile 2019 bado TCAA walikuwa na sheria ngumu ya kuingiza drone. Kwa hiyo walibidi waanze kuniapproach mimi ili iwe rahisi kutumia drone yangu ili waweze kucapture mazingira ya kwao ambayo wanayahitaji katika Tanzania.
So karusha drone.
Kwa hiyo drone ambayo iliyotumika ni drone ya kawaida kabisa, ni Phantom 4.
Na ile pale.
Yani Phantom 4, lakini kikubwa ni kuonyesha, kucapture yale mazingira kwa juu, kuonyesha uzuri ambao uko Isimila, Stone Age. Sawa, ili uya capture yale mazingira. Na kule ilikuwa sio video, kule ni tuna capture picha za still ambazo zinakuwa na coordinate. Picha hizo ndizo ambazo zimetumika kwenye movie ya Lion King.
Ulirusha drone kwa mwaka gani?
Kuanza mi kurusha drone nilianza kipindi cha Maisha Plus ile ya nne hivi, ya tatu au ya nne. Ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuitambulisha drone katika TV, ambapo watu walishangaa wengi, walisema Maisha Plus wamechukua helikopta inazunguka na nini, lakini ndo nilikuwepo mtu wa kwanza kabisa kuitambulisha drone katika TV. And then ndo zikaanza kuja drone na watu wakaanza kuzitumia. Lakini mwaka ule ilikuwa ni tukirudisha Maisha Plus mpaka sasa hivi na miaka 8 tokea imeisha, imeanza, si imeisha. Umeona tofauti. Kwa hiyo kwenye issue ya urushaji wa drone nina muda sana, mpaka series zimebadilika, mpaka sasa hivi watu wako kwenye Mavic. Kwa hiyo tumeanzaga Phantom 3 huko nyuma, no GPS no nini, yani ukirusha kitu kinaenda hivi. Akieleweki, yani kwamba una shoot unafanya nini. Lakini kikubwa kwa kutumia drone ni lazima ufanye drone kwa kuonyesha kitu sahihi, yani framing, picha yako, movement, kila kitu. Tunasema issue sio kurusha, issue ni kucapture material ambayo yanaenda kutumika.
Noma sana. Sisi vijana tutakuwa tunauliza ni kabla ya mtu kujua yote challenge ulizokutana nazo, lazima atakuuliza kwanza umeokota? Yaani okoto lilikuwa la maana.
Of course. Kwa project kama ile, ndugu yangu, nakuwa mzito sana kusema vihasi, kwa sababu leo hii watu wanatamani kufanya kazi na Kaka Musa. Ukianza kutaja viasi unawatisha watu, kwa sababu tunaamini kwamba project kila mmoja zinakuwa na bajeti yake. Mwingine anawiwa kukufuata na kuambia brother, yeye na project yangu nataka unirushie drone au nishauri naifanyaje hii. Lakini ile ni kampuni kubwa, na hakika kila mmoja pale aliondoka na tabasamu.
Koto.
Ya okoto. Kila mmoja ondoka na tabasamu. Sema sasa vigezo na masharti vilikuwa vimezingatiwa.
Siri ya okoto.
Siri. Siri ya ile project ndiyo ilikuwa jambo muhimu kubwa sana, kwa sababu ukiweza kukaa kimya miaka hii 4 au 5, bro, ni kifua kirefu.
Kidume.
Hata familia wenyewe wamekuwa wameshangaa. Mzee Ali Mbwego mwenyewe anashangaa kwamba ulifanya hii project, anapigia moja na bia bana, mimi nikaanza kuvimba. Mzee, mikataba nitafungwa mimi na Umoja wa Mataifa. Umeona? Lakini ni kitu kizuri ambacho leo hii kama mzazi asingekuwa na passion ya kumsikiliza mtoto, nisingefika hapa nilipo, kwa sababu nilipewa blessed na mzee kwamba fanya kitu ambacho unaona we kinafaa, roho inataka.
Roho inataka.
Lakini leo hii ndiyo ambayo imekuja kufanya kwamba mzee anakuwa proud na mwanae.
This is my man.
Yeah, unajua Lakini kwamba ni jambo ambalo mzazi anabidi amsikilize sana kijana. Yeah, na hiyo inafungua fursa pia. Kama utapata blessed za wazazi, maisha yanafunguka. Wanakuambia ipo siku yako utatoboa.
Yeah, sure.
Yeah.
Nice. Nataka uniambie kitu kimoja hapo. Usiri nini malipo ya makampuni kama haya inafanyika kabla au baada ya project isha kuwa published, watu wanaiona?
Kwa malipo yetu sisi yalikuwa tofauti. Sawa. Kwa maana ile wale ni international bro. Yeah, hawaji eti kwamba eti tutoke tuuze movie afu tuje kugawana. Hayakuwa hivyo. Malipo yote yalikuwa on the ground, lakini malipo yote yamefanyika pale baada ya kuanza kushoot. Guys, naenda kufanya Lion King. Umesha saini mikataba. Sawa. Umesha saini mikataba ya siri ya nini ya malipo yako, kila kitu. Malipo yanafanyika pale. Kwa hiyo lengo la kutuambia kwamba mnaenda kufanya Lion King ni lengo na sisi pia tuanze kufungua vichwa vyetu. Uone kwamba hii ni project kubwa, unatakiwa kujituma, unatakiwa kupambana mpaka pale ambapo kila mmoja arizike na kitu ambacho amekipata kutoka Isimila na Ziwa Natron. Kwa hiyo issue ya Ziwa Natron iliko Ngorongoro, ni unasimamia watu wa Ngorongoro, ni sehemu ya ni ziwa ambalo la magadi.
Ziwa Natron liko Bongo.
Kwa hiyo pale kuna lot of flamingo wengi. Yeah, lakini pia ni sehemu ambayo ni na garden na vyanzo vya maji na samaki wale. Ambao pia uko karibu na mlima Oldonyo Lengai ambao uko na bado volcano yako iko active. Yeah, mpaka sasa hivi.
Bado pamoja panachemka.
Yep.
Kuna pasenti zozote ambazo zinaingia baada ya hii movie kuwa inauza?
Sijui kwa hilo, lakini unajua sasa shida ni kwamba nimepita kwenye agent wa Kenya na amekuja Tanzania, amefanya taratibu zote za kufilming Tanzania, wamefilming. Kwa hiyo hilo siwezi, nadhani watu ambao wanaweza kuhusika zaidi ni watu wa Film Board ambao wao ndio wanatoa vibali. Umeona? Lakini tunategemea fursa hii imefunguka kwenye Rais wa Jamhuri ya Muungano ambao amefanya Royal Tours.
Yeah, sure.
Yeah, ndio maana tunaona leo mavitu makubwa yanatokea kama haya. Kwa hiyo kwa upande huo sidhani kama mimi nitakuwa sio msemaji wa hilo, kwa sababu kikubwa hata mimi mwenyewe nimeitwa kushiriki kwenye upande wangu wa kurusha drone na kuchukua mazingira ambayo yanaenda kutumika kwenye movie ya Lion King Mufasa. Yeah, ndio.
Nice, vizuri. Samani, swali tu la kizushi, kama itakupendeza utalijibu. Malipo uliopewa, tunaweza tukanunua nyumba ngapi Kariakoo?
Bwana mchokozi sana wewe.
Alafu soko ba, tunaweza tukanunua nyumba ngapi? Au tukitoa Kariakoo basi tuende Sinza.
Hebu tulie kisiasa hili. Kikubwa ni kwamba project ile ilikuwa na budget.
Ilikuwa?
Ina budget. Sawa. Chochote ambacho utachopewa kinaweza kubadilisha maisha yako.
Kwa nafasi kubwa.
Kwa sababu unaweza ukapata hela, sawa, ukisema kwamba eti nyumba ngapi, sawa. Kuna mwingine passion yake sio nyumba.
Kuna mwingine passion yake ni gari. Kuna mtu ana gari ina nyumba 5 au 6 za Kariakoo, gari hiyo moja. Maana sasa hivi kuna magari mpaka ya B.
Ya Lamborghini.
Umenielewa? Lakini kikubwa sitaki sana kusema, lakini hela ambayo zimepatikana au nimelipwa, sawa, ni hela ambayo inaweza kukubadilisha wewe kama una nia ya kubadilika.
Kwa nyumba na gari unamiliki.
Mbona hivyo mzee?
Yaani kwa mimi unavyoniona mimi hapa nyumba na gari nanunua.
Eh?
Nyumba na gari nilikuwa nanunua kabisa. Nyumba hata Mbweni basi sasa.
Mbweni.
Mbweni.
Au unaweza kununua mashamba, sisi vijana, unaweza kununua mashamba.
Lakini sana Temeke nikamtoa mtu.
Hizo unamtoa.
Pige pige plaster nini?
Unamtoa mtu vizuri.
Kaweka
Unamtoa mtu vizuri tu. Yaani sio kwamba eti hela ya kichovu kivile. Alafu unajua mtonyo wenyewe umekaa kidola.
Dola ikipanda. Dola je kushuka pale ilipo. Je kwa 800.
Kama mafuta yenyewe yanavyoyumba yumba hivi, yumba yumba.
Mule mule. Ploti 200.
Kwa hiyo mchongo wenyewe umekuja ki-international na malipo yake yenyewe alikuwa ki-international.
Kuna mtu anaweza akajiuliza hapa, kaka Musa, ile hela bado ipo?
Of course kwa miaka 4 mpaka kufika sasa hivi, of course itakuwa imeingia kwenye vitu vya asset na nini. Kwa hiyo bado naishi, lakini pia milango mingine itafunguka.
Kuna vijana wenzangu, hata kama utakuwa umeoa, inawezekana kwa kupigia mahesabu, nani King imetoka kaka Musa. Sasa nataka unishoot drone tangazo langu, unajua tena vijana.
Yeah.
Mambo yanakuwa ni mengi sana. Baada ya hii kutoka sasa hivi, naamini kwa hiyo miaka 4, kwa sababu watakuwa wajui ni nini kinachofanyika by the way. Mazingira ambayo umeyacapture wewe ni yale ya Lion King ya kwanza na hii ya pili pia.
Hapana, mi nimefanya hii ya pili ambayo imehusisha nchi kama 5 hivi.
Na ulienda zote.
Hapana, mimi nimefanya kwa Tanzania tu. Kwa hiyo sehemu hizo nyingine wao wamepata representative wao ambao wamefanya kule. Yani wao. Kwa Tanzania nilikuwa ni mimi Mswahili, Kaka Musa ndo nilihusika hasa.
Mtoto wa Mama Samia Suluhu Kizimkazi.
Mambo ya Doto Magari hayo.
Hapa ipo.
Lakini kikubwa namshukuru sana Rais kwa kutufungulia milango hii ambayo amefanya Royal Tours.
Yeah, sure.
Yeah, mwisho wa siku hata sisi tunakuwa proud kwamba kushiriki kwenye movie kubwa kama zile. Light kama kungekuwa Royal Tours hakuna, au rais kama asingefanya uthubutu wake kutembelea vivutio na wageni wameanza kuja, leo hii kusingekuwa na Lion King Tanzania.
Yeah, sure. Nataka tukazie na haya maswali. Kiasi gani Royal Tour imefanya wazungu wawe wanaizungumzia sana, sababu na imani tayari una hiyo connection na watu wa nje.
Royal Tours ni kubwa. Unajua tunasema Royal Tours imefungua milango mingi duniani. Sawa. Leo hii hata wageni wa Korea wapi, nchi za kimataifa wapi, wanakuja kuangalia, wanakuja kuhakikisha, kwa sababu wale ni wanapenda. Yani unajua mtu ameona kwamba amemaliza kazi, yuko likizo, anaenda zake vacation wapi, anakuja Tanzania. Kwa hiyo tuseme kwa maana ya kwamba Royal Tours ilipigiwa kelele sana. Sawa, hata ukiingia Netflix au Google Royal Tours utaona kwa ukubwa wake, na iko kwenye lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili, na ndivyo ambavyo hata Lion King wenyewe wamekuja kutumia Kiswahili hicho hicho ambacho tunachokiongea tena fasaha kwenye Lion King, ambacho hicho Kiswahili ndo Rais Mama Samia amekitumia pia.
Yeah. Kiswahili. Uko kwenye Lion King Swahili musiki.
Hapana, Kiswahili ni maneno ambayo yanatumika kwa sababu tulikuwa tunahudumiwa na Waswahili. Sawa. Kwa hiyo wao wakawa wanapenda vile Viswahili ambavyo vinavyokuwepo kama rafiki, binamu, Unajua, kwa sababu ni maneno ambayo yanazunguka kila siku ambayo unayasikia. Kwa hiyo nadhani kwa maana kwamba kwa kipindi kile sisi hatukuweza kujua kama yatakuja kutumika, na wao pia walifanya siri, lakini baadaye ilivyotoka tunakuta Viswahili vimeongelewa. Viswahili fasaha vimo kule ndani. Ni jambo ambalo la kujivunia sana, nikiwa kama ni mmoja wapo wa kushiriki kutengeneza mazingira ya drone ambayo yameweza kutumika kwenye Lion King.
Sawa, ulichukua connection ya wa Destiny wenyewe, yani hata ule manager nini unajua.
Connection zipo bro.
Kuficha, unajua kwa ajili ya baadaye.
Kwanza unaambiwa kwenye ile hata database yao wanamjua, kuna kijana kule tumemwacha kule Dar es Salaam na yeye atatufaa, kwa sababu na hakika kazi ya watu nilifanya vizuri, kwa sababu watu wako pancho na muda, watu sio wavivu. Yani kila mmoja, yani mtu anajituma, yani mtu anajituma hivi jamaa hawali nini?
Tuma sana. Nafikiri kuwa unafikiria kazi yao.
Yani kila mmoja anafikiria ile kazi yake iende. Yani mtu anapambana, yani asije kuambiwa kwamba bana mbona tumekusafirisha imedelay. Kila mmoja ana passion ya kufanya kazi yake.
Okay. Sawa, na niambie kuhusu kitu kimoja. Pia ulikuwa na pressure kwa baada ya kufanya kazi afu ilikuwa imechelewa kutoka pia?
Hapana, sikuwa na pressure kwa sababu sisi bana, sisi tukishaokota ndugu yangu, unapita zako kushoto, unaangalia kumbe shida tu kuongea.
Au kwa sababu ushaokota tayari. Unajua.
Funga mdomo wako, tulia. Hata promo ilivyotoka nilikuwa sina pressure, nikajua promo ikitoka movie itafuata.
Okay. Sawa, baada ya hii kutoka hii Mufasa pale kwenye credit vipi?
Kwenye credits sasa, unajua mimi nimepitia kwenye kampuni ya Kenya. Nadhani credit kubwa itaenda Kenya, sio Tanzania. Kwa maana ya kwamba wangekuwa wameni approach mimi, wao ingekuwa ni rahisi, lakini credit itaenda kwenye kampuni ambayo nimeshirikiana nayo, ambayo itakuwa so proud kwa sababu sikuwaangusha, nilifanya kazi.
Kwa hata pale kwenye nanili pale kwenye ile mission cast nini, Kaka Musa from Tanzania. Hamna hiyo.
Sasa hapo ni mataifa mawili. Sasa mimi niko Tanzania, lakini nilikuwa nasomeka Kenya kwamba nimetoka Kenya.
Acha. Wenzetu wana hiyo. Hiyo jirani waga na hiyo ka sometimes.
Lakini ukiangalia hata ukigoogle Blue Sky Africa, you see pale utamkuta Lion pale wameweka pale kwamba ni moja ya kazi zao ambazo wamefanya, na wamefanya kazi nyingi sana. Kwa hiyo I don't know, sijui ndani kwa sababu ni issue tu za email kazi.
Lakini na mlikuwa na Mkenya mwenyewe mzungu.
Kwa hiyo hivyo, na jamaa wako straightforward, yani wamenyooka, sio issue ya kupinda pinda. Kwa hiyo kwenye swala la credit nadhani zitaenda kwao. Kwa nini mimi limetokea hili na nyie kunifahamu? Ni just tu imetoka, unaanza kuposti sawa kwenye hizi WhatsApp zetu status. Kwa hiyo mmoja wa chombo kimoja cha TV, rafiki yangu sana anaitwa Kennedy the Remedy, akaniambia bro, hili jambo kubwa unajua. Nikamwambia lipi hilo? Mbona la kawaida. Mwanangu mimi napita nalo hili. Mimi namuongea, nampa producer. Kwa producer alipopewa namba ndo akawa ananiuliza. Basi nikamwambia, wakaona ni jambo kubwa kweli, kwa hiyo wakapita nalo XXL. Umeona eh? Baada ya hapo sasa unaona naanza kupigiwa simu, hongera nyingi. Okay. Mpaka leo hii nadhani Tanzania pia imefahamu kwamba kwenye movie kubwa ya Mufasa Lion King kuna kijana yuko pale anajulikana, Kaka Musa.
Okay. Sawa. Ukiangalia vizuri hapa kwenye nipo naangalia bio yako ya Instagram nini. Hii blue tick umepata baada ya hii project kutoka?
Ya bana, blue tick bana. Kwa kweli ukiangalia hata followers yangu ni wachache sana. Umeona, lakini kutokea hili jambo la Lion King, unajua ilikuwa kama vita vya Instagram, kwa sababu watu wengi wamekuja kuangalia, watu wenye famous, watu wakubwa wenye hizo blue tick walionunua na ambao hawajanunua pia. Kwa hiyo hata comment ukienda unaziona watu pale. Kwa hiyo kilichotokea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu message ikapopa pale.
Wakati na browse, you want to verify your account, go, just go next, next, next. Nilichojifunza Instagram, kama kuna vitu wamebadilisha hivi, yani wanataka kuverify kama wanakuona you are famous, yani unaanza kuwa famous na graph yako ile inaanza kupanda haraka, wao wanakupokea haraka ili ni kulinda nadhani kama hakimiliki zako, asitokee mwingine akaja kuchukua jina lako akajifanya ndo yeye. Umenielewa? Kwa hiyo ni kama Instagram kama wamekuja na mfumo mpya ambao sikutegemea na sijalipa chochote.
Okay.
Yeah, hata 100. Kwa sababu hiyo niende nikanunue blue tick, hiyo hela si bora nikale matunda. Kwa hiyo wao wenyewe message ilikuja tu you want to get verified, nikaenda next, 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 next. Wakaniboreshea key zangu na kila kitu, password, and then nikaona after 2 minutes nikaona imebadilika. And then nikaanza kuona sasa, kwa sababu followers ilikuwa na watu kama 3,000 na
Sasa hivi ni 6,650.
kwa hiyo ni nusu yake kati ya siku ngapi hizi 5 ambazo zimepita. Umeona eh? Kwa hiyo ni jambo ambalo sikutegemea, lakini pia nadhani ni teknolojia. Bila teknolojia tusingeweza kufika hapa tulipo. Zamani
Verified.
hiyo verification watu walikuwa wanaitafuta, watu walikuwa wanalipa, mtu ni boostie sijui nini, lakini mwisho wa siku sasa hivi imekuwa jambo rahisi.
Sana. Wanalipa lot of money tuwaombewe.
Ukihitaji unaingia unanunua, wanakupa. Yani nia yake hasa ni kukuonyesha kwamba huyu ni Kaka Musa
Amefanya hichi.
amefanya hichi.
Okay. Sawa, nataka tumalize na hili hapa la mwisho. Email vipi? Zimeongezeka? Zime deals.
Ya kuendana na upepo huu wa kupiga piga kelele, appointment zipo mbele, kwa sababu mwaka ndo bado tunasema hujapiga mswaki vizuri, haujaoga, bado tuko kwenye mwaka wa mapenzi huu, mpaka mapenzi yaishe tuwe serious. Dakika kuna mambo mazuri, appointment zipo, watu wananipongeza, maona pongeza sana, lakini pia itafungua milango mingine ya watu kuja kufanya kazi na Tanzania, kwa sababu Tanzania sio Musa peke yake anarusha drone. Tanzania kuna makampuni mengi ya production, kuna makampuni mengi ya Bongo Movie. Sawa, leo hii hatuwezi kushangaa kwenye kampuni ambazo zinazokuja kushoot movie wakaanza kuchagua Watanzania waigizaji wenzetu wawe sasa kwenye movie kubwa ambazo za duniani. Leo hii badala ya kutumia Kiswahili kama wao wanaongea hivi, ingependeza kwenye Lion King apatikane kama mtu pale kabila lolote, labda Masai, Ero Subai nini, alafu tuone ile texture Masai, alafu anaongea Kiswahili, tuachane na wao waanze kutusemelea sisi.
Yes, bye.
Yeah? No, process tunapoelekea ni huko.
Okay.
Yeah? Kwa sababu nategemea kwamba bado movie zipo. Movie zimeanza 19 kweusi huko nyuma. Kuna bendera naangalia Van Damme, si Jackie Chan, si nani, kitambo.
Tambo.
Lakini leo hii tunakuwa proud hata Kiswahili kilichotumika fasaha. Kesho na kesho kutwa wataingizwa wasanii ambayo wanaweza kufanya movie na watakuwa kwenye movie kubwa za Hollywood. Yeah.
Sawa, kaka Musa, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Thank you.
Ya, nafikiri kuna mengi vya kujifunza by the way, na nimejua kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kibongobongo kurusha drone. Nilikuwa sijui bwana. Na imani hata pia ndugu zangu vijana wenzangu kuna la kujifunza pia.
Yeah, sure.
Consistency kwenye kile ambacho unachokifanya. Kuna siku tu malipo yatakuja.
Yani wanakwambia tusiharakishe jambo la kufanya vijana, tusome, tuelewe. Sawa, tuwe na discipline, tuwe na management ya muda, tujifunze lugha za wenzetu kama tunataka kwenda kitaifa.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru bwana my brother, tujifunze lugha za wenzetu tunaona kwenda kimataifa. Usikomae tu na Kiswahili yani, oya okoto okoto. Kiingereza linaitwaje wewe kijana ukotesha. Also, mimi naitwa Kasimalo, behind of the camera yuko mshikaji wangu Icon Chagula. I hope utakuwa umeenjoy Consistency, kuzingatia muda, kujifunza vitu vya maana. Kaba nilisahau siri. Mafriji hayagandishi siku hizi, mafriji haya.
Hata kwa mabovu haya.
Mafriji mabovu. Yaani mtu akaa na miaka 4 kumbe kashapokea hela nyingi tu kimya. Unaweza kusikia sasa kwamba niliokota kibunda cha maana. So ikawa nikipata dili tu hapa kesho moja kunitembea akasema umekula. Na mimi nitakwambia sijala. Hapo tutakuwa enjoy interview ya leo.